Want to assure you that the place of women in our government is secure. It is really upon you to also fight for your space. Hakuna mtu atakuletea kiti kwa nyumba yako. Vile Cecilia amesema, wewe toka ng'ang'ana na hii wanaume. Na hii wanaume wengi wao pia ni waoga. So unaweza mshtua kidogo, unaona amehepa kona. Huyu mheshimiwa Naivasha Jane Kihara kila mwaka anaangushaga wanaume nane every year. Mwaka hii nane chini. Come and fight for your space. Fight for your space. Niliona huyu mheshimiwa wa Njoro, Kathambi, tukienda pale campaign, kuna mwanaume alikuwa amejitokeza, hakupatiwa hata nafasi ya kusema jambo na huyu mama. Huyu Martha Wangari, huyu is another little woman. They fight for their space. And let me tell you, don't just sit. Huyu Karinda, huyu Barire alikuwa anang'ang'ana na mtu tajiri, alikuwa anafanya kampeni na ndege, na huyu msichana wetu kadogo alimweka chini because she was determined to fight for her space kabisa. So mimi nauliza nyinyi, take your rightful place in leadership and don't be cowed, don't be intimidated. It is the women who are driving our economic development, and therefore women must be empowered. And that is why that program, your Community Health Volunteers, a joint program between county governments and the national government, is good for the Kenyan woman and the Kenyan child. Again, pale katika usalama tunataka tudumishe usalama, kwa sababu usalama ukizoroteka, wamama ndio huumia na watoto. So we are doing everything possible. Pale North Rift, the guns are now silent. Professor Kithure Kindiki and his team have done a beautiful job. Today we had a meeting to discuss Lamu. Na President akirudi tutaita viongozi. That nonsense going on in Lamu cannot be allowed anymore, because it's our women and children who will suffer. We'll do what we can, we'll try to see what we can do so that we also make sure that the women leaders who stood with us are also incorporated in our governance. Now, even those who did not succeed, don't give up. There is always a second chance. God always gives you a second. Musikufe roho. Mupatie wale walishinda nafasi wafanye kazi. Ikikaribia pale 2026, mrudi kwa kiwanja, so that you can pursue your dream. And all dreams are valid. Kama uliota siku moja utakuwa kiongozi, ukiomba Mwenyezi Mungu na utie bidii, Mwenyezi Mungu atakubariki na utakuja kupata.
Langu tu ni kuwauliza kina mama wenzangu ambao tayari tumepatiwa opportunities. Tukishukuru rais wetu pamoja na naibu wake kwa opportunities ambazo tumepata. Mimi nikiwa pia beneficiary, Rais wa Jamhuri ya Kenya pamoja na naibu wake waliweza kunipatia nafasi, kunipigia debe, na leo hii I'm the first female governor, Muslim governor. So nataka tu niseme tunawashukuru, lakini isiishilie pale. Kama umepatiwa nafasi kama nominated ama appointed, elected, tufanye bidii ndio tuweze kucreate opportunity ya wale wengine. Kwa hivyo ile nafasi ambayo umepatiwa, hata kama ni ndogo, tusiseme maneno ya resources. Of course tunatetea maneno ya resources, lakini go out of your way, tengeneza impact kwa ile capacity ambayo uko nayo, tutengeneze jina ya UDA. Jina ya UDA ni sisi tufanye kazi, tuinue jina ya rais wetu. Na nataka nimshukuru rais pamoja na naibu wake, wameanza kutekeleza kuangalia yule mwanamke wa chini, kwa sababu zile agenda, tukiangalia Hustler Fund, tukiangalia mambo ya blue economy, maneno mengi yanaangalia yule mwanamke.
Na akaeka ajenda kama tano, na moja ilikuwa ni 2/3, kwamba ni sasa na kama si sasa ni sasa hivi. Na basi hakuachia hapo. Katika mazungumzo yetu hapa ambayo yanaendelea tukiongozwa na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na ule mwingine, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Bado rais alisema wakiweka hizi mezani, nyinyi pia mtaweka 2/3 kama moja ya ajenda katika upande wa serikali na Kenya Kwanza. Na sasa tumeona katika pande zote mbili hakuna pingamizi. Kwa hivyo hii ni achievement ambayo rais wetu anahakikisha ya kwamba inakuwa realized katika kipindi hiki ambacho yeye ni rais. Na hilo ni katika zile 9 point agenda. Nyingine ni kuhusu masuala ya free sanitary towels. Nataka niwaambie hivi, tayari rais kupitia State Department ya Gender ametoa shilingi milioni 940. Tayari mikakati na taratibu za kuprocure sanitary towels ambazo lengo lake ni kuweka msichana shuleni ili kuwe na usawa, iwe hakuna shida ya msichana kusema mimi siangaliwi. Tunazungumzia equity and equality, na rais na naibu wake wako mstari wa mbele, na tayari pesa imeshatolewa, na nataka niwahakikishieni ikifika Januari pads zitakuwa zinapatikana kama vile alivyosema dada yetu, kama ile mipango mingine ambayo inazuia magonjwa, na pads kwa wasichana wetu ili wabaki shule katika serikali hii ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Tayari mipango inaendelea. Nataka kulithibitisha hilo. Jambo lingine ambalo nataka kulithibitisha ni kwamba kwa sababu rais wa Kenya anajali maslahi ya kina mama, akasema yeye ataenda kuongeza mgao ama bajeti ya NGAAF. Mimi nakumbuka nikiwa women rep tulikuwa hatuna hata mfuko, na tulimwendea wakati huo naibu wa rais ambaye alikuwa William Ruto, alitusaidia kupata shilingi ya kwanza. Wakati huo tulipata 2.1 billion na haijawahi ongezeka tena ndani ya miaka 10, mpaka juzi akiwa rais ameongeza bajeti ya kina mama NGAAF kwa shilingi bilioni 1 juu. Kwa hivyo nataka niseme hata dadangu alivyosema ni kwamba hata Biblia inasema kwanza tunashukuru kisha tunaomba tena. Kwa hivyo hayo ni katika zile 9 point agenda kuempower kina mama. Tarehe 1 mwezi wa 3 rais wetu alizindua pesa za kina mama, Women Enterprise Fund, katika digital platform ili kuwahurumia wale kina mama ambao wamekuwa wakichukuliwa vitanda, masufuria na mambo mengine katika kudhulumiwa na wale mawakala pale katikati, wale mabroka. Rais akasema pesa hizi za kina mama, haijalishi unamjua Aisha ama humjui Aisha, wewe una haki ya kuzitafuta na kuzipa.